Na viongozi wa vijana kutoka wadi za Mwea na Makima, kaunti ya Embu, wametoa wito kwa serikali kushirikiana na mashirika mengine ambayo yanashughulikia ama yanajishughulisha na vita dhidi ya dawa za kulevya na pombe haramu. Vijana hao wakisema kwamba kuna haja ya uhamasisho zaidi ili kuwakomboa vijana wengi.
Nzuri mbelebele yapendeka Kenya na duniani. Dunia ukwasi kwa msee. Ndala himu kwa sana.
Yatachangia pakubwa sana kukuwa na mashinda katika jamii zetu, kama ni familia zitaweza kubomoka, zile familia changa, kutokana na utumizi wa madawa ya kulevya. Pia kuna yale mambo ambayo itaweza kuzua furugu na kutakuwa na imani katika eneo zetu kwa ajili ya utumizi wa hayo madawa ya kulevya.
Tunaweza kupasha wito kwa serikali na kwa viongozi na pia kwa viongozi ambao ni wa community apart from the political leaders ambao wako na uwezo. Pia kuna NGOs tunaziomba ziweze kujitokeza kutusaidia, because as far as it is concerned tunaweza tukafanya mambo, lakini we cannot do, especially when it comes to resources. Kwa hivyo tunaomba partnerships from the government na pia support actually, because when the government is supporting us pia tuko na nguvu.
My plea to government, I request the government to be partnering with the associations, organizations which are already established to ensure that they do as much of these programs, because we have seen that we need such of programs that deals with drug abuse in different sectors.
Serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimehimizwa kufungua maeneo mengi ya watu kujiliwaza na yaliyo na nafasi ya kutosha ambayo yanaweza kutumiwa na watu wanaokabiliwa na matatizo ya kiakili ili kupumzika. Maeneo hayo yaliyo na mandhari ya kuvutia hutoa afueni kwa watu haswa baada ya kuwa na siku yenye shughuli nyingi.
The reason why we are encouraging people to move is because exercises help in different ways. Sometimes when someone is feeling low, they could be having mood disorders, depression. There are people who just want to feel isolated. They want to stay indoors. And it's not so easy for such a person to get outside. But when they see others having fun out there, and not just fun, when people are making movements, the body helps in releasing some hormones, some good feel hormones that will make you feel happy.
Tukikosa sehemu za kuenda tukiwa tuko na hizi vitu tunaita kama stress, afya yetu ya akili pia inakuwa affected kidogo, na unapata ndio maana watu wanaenda kwa vitu kama dawa za kulevya, tabia zinginevyo, kwa sababu unatafuta mahali ambapo unaweza belong.
The negative part of social media comes in where we get to these apps like TikTok, we get to YouTube, we look at the class that people are in these social media platforms. And us as the youth, with our little capacity, we want to force issues and achieve that class. That is where we get us the youths getting to betting, they get to wash wash, commonly known, just to achieve that big amount of money so that they can live like those people who they see in social media.
Huku mgomo wa madaktari ukiwa bado unaendelea na kuwafanya wagonjwa kutaabika pakubwa, wakazi wa eneo bunge la Ainamoi walinufaika na kambi ya matibabu bila malipo. Huduma hizo za matibabu ambazo zilitolewa na madaktari wa hospitali za kibinafsi kutoka kaunti za Kericho na Bomet zilitoa afueni kwa takriban wakazi 1,000.
We are focused on preventive healthcare more than curative healthcare. This forum has provided us some data and statistics that we are later going to analyze to know the cases that are affecting our residents.
We intend to, at least by the end of the day, see 1,000 plus patients. And so far we are slightly above 500. And we trust that we will be able to provide medical care as well as medicines to as many people as we possibly can.